Wakaweza kuzungumza wakasema, kidogo wakulima hapa wanapunjwa kidogo, kuna utapeli katika mbolea. Kumbuka serikali ilisema kwamba kuna mbolea bei nafuu ili wakulima waweze kulima, tujitosheleze kichakula, tuwe na chakula cha kutosha, hamna kusema ho unga hamna, mahindi hamna, sijui nini hamna. Lakini imekuwa tena tofauti. Rais ameongea tena kuhusu mbolea. Jamila.
Rais alikuwa amezungumza hata kabla safari yake. Ila huyu waziri wa kilimo Mithika Linturi alikuwa deny deny deny, akasema hakuna mbolea ambayo haifai. Na jana kulikuwa na lile swala la the right hand does not know what the left hand is doing. Mkono mmoja wa serikali unasema mambo mengine. Kwa sababu rais alizungumza akasema kuna kampuni ambayo inapaswa kujibu maswali, akitaja manufacturer Kel Chemicals ambayo brand zake tatu za fertilizer zimetajwa na shirika la kukagua ubora wa bidhaa KEBS kwa kutofikia viwango ambavyo vinafaa. Na akasema kwamba mambo haya ni matatu kama ulivyomsikia. Analysis iliyofanywa na KEBS ilionyesha kwamba Kelphos Gold, Kelphos Plus na NPK 10 26 10 ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Kel Chemicals hazikufikia viwango vilivyoko, na kulikuwa na circular ambayo ilitolewa na KEBS inasema kwamba hiyo mbolea ambayo ilitolewa kati ya tarehe 5 na tarehe 10 Machi mwaka 2024 haikuwa inafaa, na wakawaambia wakulima msitumie hizo brand tatu na mwelekee katika afisi za NCPB kupewa mwelekeo. Rais akisema sasa tutachukua hatua dhidi ya watu hao, akisema hayo yote, na alifanya surprise visit katika maghala ya NCPB kule Eldoret, ambapo akawaambia wakulima, oh, kama hivyo ulivyomsikia, wale ambao walipewa nini mbaya mtarudishiwa hela zenu ama mkuwe compensated, vitu kama hivyo. Ila sasa jana jana tu rais akizungumza kule Eldoret, waziri wake wa kilimo alikuwa mbele ya kamati ya bunge ya kilimo akiuliza maswali kuhusu swala hilo. Alianza kuongea sijui soil dressing sijui nini, oh, akilalamika akisema kwamba hakuna mbolea ambayo ni mbaya, akisema ni magunia 3,000 tu ambayo yalipatikana yana tashwishi. Na siku moja kabla ya hapo naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa akizungumza akisema kwamba pana ni bags 50,000 zilizopatikana hazifai kwa matumizi ya binadamu. So unaona kuna hiyo contradiction. Jana katika kikao hicho hicho waziri akaletewa ile mbolea yenyewe, ililetwa pale gunia ya kilo 55 ya mbolea. Akaambiwa hii inasemekana kuwa ni mbolea, lakini kwa gunia ambayo ni ya hiyo soil dressing ama mambo kama hayo, conditioning hiyo ambayo alikuwa anasema.
Soil conditioning, kama soil conditioning.
So akasema oh, kama ndivyo inavyofanyika basi heri makosa hii inapasa kuwa mtu anapasa kushtakiwa, hii ni criminal charges. Na juzi juzi tu kulikuwa na haya makala ya African Censored, na tulikuwa naye John Allan Namu African Censored kwenye kikao cha Newsgang siku ya Alhamisi, na tukamuuliza maswali mengi kuhusu makala ya ufichuzi waliofanya, makala ya upekuzi, ambapo alienda katika eneo ambapo ile ambayo inasemekana kuwa ni mbolea ni mbani mchanga haswa, inatolewa pale kwenye earth, inapakiwa kwenye mabegi, inasafirishwa hadi maghala ya NCPB. Wakaenda wakafanya test kwa ile mbolea, natumia mbolea in quotes, ikaonekana kwamba viwango vile vya nutrients ambazo zinapaswa kuwa ndani yake havifai, kiasi cha kwamba hiyo hata hatuwezi ita ni mbolea, tuita pengine tu ni mchanga, ndo ambayo watu wanaenda kuuziwa. Mkulima analipa, anapeleka nyumbani, anapata hii si mbolea amezoea. Na ni hao hao wakulima ambao tunawatarajia watuzalishie chakula, chakula ambacho kitakuja katika meza yako. Wewe unafikiri hata ile mboga ambayo umeweka hii fertilizer fake na ile kuna fertilizer sawa itachagua tena kwa meza ya nani? It may end up on your table, wewe huyu ambao unauzia watu fertilizer mbaya.
Unajua, tumehusiana na masuala ya ugonjwa wa saratani ambapo inadaiwa kwamba kulikuwa na ile nuclear waste ambayo iliweza kutupwa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, na kwa sasa viwango vya ugonjwa wa saratani katika maeneo hayo vimeongezeka sana. Nadhani jinsi tulivyo kama taifa ni kana kwamba serikali yetu haitujali. Ikiwa mbolea aina hii inaweza kupenyezwa kuingia katika maduka ya humu nchini na wakulima waweze kuuziwa, zile kemikali ambazo zimetumiwa ambazo zinasemekana hazifai kiafya itatuathiri vipi? Si masuala kama haya tutakuwa tunaanza kuzungumzia baada ya miaka miwili mitatu minne, kwamba tunazungumzia masuala mengine ya ugonjwa saratani ambao unawaathiri wa Kenya, na ni masuala ambayo yanachukuliwa tu vivi hivi kimzaha. Waziri anaposema kwamba ni ile ilikuwa ni soil conditioner, mimi sijaisikia hata siku moja kwamba kuna soil conditioner inauziwa mkulima mahali alafu anasema hiyo ni soil conditioner. Hicho ni kipi? Kama tungekuwa tunawachukulia Wakenya Kwa uzito unaostahili. Swala la usalama wa chakula nchini ni usalama wa kitaifa. Wale watu wahusika wote, hatungekuwa tunapeleka Wakenya kwa mviringo. Sahii mkulima wa Kenya hajui ile mbolea atakayonunua kutoka kama ghala lenyewe la NCPB ndiko kunakotoka hii mbolea ambayo inasemekana ni gushi. Sasa mkulima ana uhakika upi kwamba ataenda kununua ile ile mbolea kutoka NCPB na iwe mbolea ambayo ni safi ambayo itatumika? Mbolea ambayo ina kemikali ambazo hazifai bila shaka itaharibu mchanga. Na sasa tukishaharibu mchanga wetu, tutakuwa tunalilia nani tukisema kwamba mimea yetu imefeli shambani? Mvua zipo, lakini mimea ambayo tunaipanda haifanyi vyema, manake mbolea tunaitumia ambayo ni haijawekwa kemikali ambazo zinastahili. Wale maafisa wote katika Wizara ya Afya, wale watu wote waliko katika KEBS, wale watu wote ambao waliruhusu mbolea hii kuingia, nadhani hawa watu wanastahili kupigwa kalamu.
Lakini pale kwa makachero za ujana walienda DCI ama
Na tena na juzi walienda.
Makachero
uchunguzi upo, na rais amesema kwamba kama kuna mkulima yoyote alinunua kwa vyovyote vile hiyo mbolea gushi atakuwa compensated.
Masuala yanayoibuka tena ni hivi. Ilikuwa unajua swala hili la mbolea ya bei nafuu huko wakulima tena nachocha.
Already kuna nia njema kwa serikali. Nasema tayari heads are rolling, maafisa wa KEBS wamechujwa.
Unajua swala hili zima la mbolea bei nafuu ni swala muhimu kwa serikali na lilizungumziwa tangu walipochaguliwa. Usalama wa chakula, chakula cha kutosha, wakulima wawezeshwe kufanya kazi zao, tunapunguza bei ya pembejeo za kilimo ikiwemo ni hiyo fertilizer, wakulima watapata fertilizer ya bei nafuu. Wewe jisajili, utapata ujumbe, utaenda kwa NCPB iliyoko karibu na wewe, utapokea mbolea yako uende. Ilikuwa ni jambo muhimu sana, rais alilizungumzia sana. Haya, tuliagiza mbolea. Kuna ile hata tulipatiwa na Urusi. Nakumbuka Waziri Rais Putin akisema kwamba amepatiana mbolea ikuje mpaka Kenya, akataja. Saa mbolea ziliwasili, watu wakapatiwa ndio, lakini ilikuwaje sasa hii mbolea gushi ambayo ni mbolea feki inaenda kwa NCPB, halmashauri ya nafaka na mazao ya serikali, na unaenda pale unapatiwa risiti ya swa kwamba umenunua?
Umenunua mbolea.
Yes. Tulikuwa na wakulima wawili katika kipindi chetu cha wiki jana cha Mwenge wa Kaunti siku ya Jumanne, wazee kutoka maeneo ya Central, na walikuja na ile mbolea wakatuonyesha, wakasema sasa hii ni nini? Sisi tumekuwa wakulima miaka mingi tunajua. Anasema tumeenda tumenunua hii hapo kwa NCPB karibu na nyumba ile tumezoea kwenda. Na mmoja wao, wote wawili waliambiwa rudi pale NCPB uulize kulikuwa na nini. Wanafika pale wanaambiwa hapana, sisi tu tuliletewa. Mnafaa kwenda kuuliza wale ambao walituuzia sisi. Sasa hapo mnasaidiana aje? Swali ni je, ilikuwaje ikasafirishwa kutoka mahali ambapo ilitoka? Imewekwa haswa jina, imewekwa ina nutrients fulani, imesemekana ni organic fertilizer, imefikishwa pale NCPB, umenunua kihalali, umepatiwa receipt. Hapana.
Hizi sio habari ama taarifa ambazo zinafanywa na Mkenya wa kawaida tena. Tunalolifahamu taifa letu ni kwamba wale watu ambao ni wakubwa serikalini ndio wale wale ambao wanahusika na masuala ya hii mbolea gushi, si Mkenya wa kawaida.
Si Mkenya wa kawaida.
Manake Mkenya wa kawaida hawezi penyeza mbolea katika maghala ya NCPB. Utafanya vile kivipi? Na pia uchunguzi ambao umefanywa hapo awali, ukiambiwa tu DCI iko in charge. DCI imekuwa in charge ya masuala ya sukari ili ilipatikana kule Mombasa. Tushasikia mahali walifikia? Hii story imepotea.
Maswali yanahitaji majibu.